Zetu kutoka hapa Nairobi, Daudi Agondoa yuko upande mwingine wa studio. Rais William Ruto na mbunge wa Mumias Mashariki Salasya hii leo wamerushiana cheche za maneno huku wakitofautiana vikali kuhusu utendakazi wa serikali. Kwenye vuta ni kuvute hiyo, Salasya amemwambia Rais Ruto kuwa Wakenya wengi wamekasirika naye na kwamba washauri wake wanamdanganya, huku naye Rais Ruto akimuita Salasya limbukeni wa siasa na kuahidi kumweka kwenye laini. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Modhoka sasa tupe taarifa hiyo.
Hafla ya kuwapa wakulima wa miwa katika eneo la Magharibi marupurupu kwa mara ya kwanza iliyofanyika katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, iligeuka kuwa uga wa makabiliano kati ya mbunge wa Mumias East Peter Salasya na Rais William Ruto.
Hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakwambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakwambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi.
Huku akiuma na kupuliza, mbunge huyo hakuachia mashambulizi yake hapo.
Mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais.
Matamshi haya yalionekana kumkera rais alipopanda kwenye jukwaa.
Salasya, wewe sasa, wewe uko na kazi, hawa watu wamekuajiri kazi, alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa?
Ruto hakukomea hapo.
Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu.
Kando na Salasya, Ruto pia alishambuliana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale kuhusiana na ndoa ya kisiasa kati ya chama cha UDA na ANC.
The leadership of the two parties, they have never come to tell us what they are doing, where they are taking us. That is not the way to lead people. I therefore want clarity on the way we are going to partner in the politics of Kenya.
You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu.
Ruto aidha akiwajibu wakosoaji wake mitandaoni.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Leo ni siku ya pili ambayo Rais Ruto amekuwa Magharibi kwenye ziara ya kimaendeleo ya wiki nzima katika eneo hilo. David Muthoka, NTV.